Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Karibu katika dakika moja ya neno la uzima. Na siku ya leo tutaangalia Yeremia 32 mstari wa 16 na ule wa 17. Neno linasema, hata nikiisha kumpa Baruku mwana wa Neria hati ile ya kununua, nalimwomba Bwana nikisema, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa, hapana neno lililo gumu usiloliweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ni kipindi ambacho Yeremia kama nabii alikuwa ametoa unabii kwa habari ya watu wa Yerusalemu kupelekwa mateka nchi zilizokuwa zinawazunguka, na walikuwa wameshaanza kuondoka na Yerusalemu ilikuwa imebaki ukiwa. Lakini ni kipindi hicho hicho Mungu alimwambia Yeremia akanunue shamba au akanunue kiwanja. Sasa wakati ananunua, akawa ile hati anamkabidhi huyu mtu anaitwa Baruku. Akawa anajaribu kuambia kwamba Mungu ana uwezo wa kuwarejesha tena wana wa Israeli katika nchi yao, na watanunua mashamba na watajenga, watalima, watakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani nataka ukione mtu wa Mungu kwa siku ya leo? Ni kwamba hakuna neno lililo gumu linalomshinda Mungu. Chochote unachopitia, muamini Mungu. Leo unaweza ukaona jangwa, kesho nataka nikwambie kuna kijani chako kinakuja. Mungu akubariki sana, usikate tamaa, jitie nguvu kwa Bwana. Amen.